Ni Kiberenge hapa na nataka kusema kwamba tumekuwa tukiona some leaders in this country trying to foment a tribal hate towards Kikuyus. Kuna watu ambao wanajaribu sana kutengeneza hate, kufanya ati makabila zingine zichukie Wakikuyu. Wanajaribu sana, akina Omar Hassan, akina Murkomen, they are trying to foment a tribal hate towards Kikuyus. Na sisi sio wajinga. Mimi am not a Kikuyu, I'm a Luhya from Vihiga County. Sisi sio wajinga, sisi sio wajinga. Msifikirie Mkenya wa saa hii ni ule wa 2007. Msifikirie Wakenya wa saa hii ni wale wa 2007. 2007 mulitengeneza formula ya 41 against 1, tukauana maskini kwa maskini, tukauana. That will not happen. I want to disappoint you, Bwana Omar Hassan. Omar Hassan, you will be disappointed. We know what you are doing. Omar Hassan, we know what you are doing. We know what you are doing. We know what you are doing. But we shall not fall into that trap. We shall not be hoodwinked. We shall not follow your tribal hate. We shall not hate Kikuyus. We won't hate them. Hatutawachukia. Why? Because we have come to discover that our problem in this country is not Kikuyus. Our problem in this country is bad governance, corruption, and incompetence. Our problem in this country has never been Kikuyus. It is not Kikuyus, and it will never be Kikuyus. Our problem in this country is bad governance, corruption, and incompetence. And incompetence. Wakati mafuta imeongezwa bei, kila kabila hapa Kenya inasuffer. Wakati taxes zina serikali ina impose heavy taxes on people, kila mtu anasuffer. Mama kule Murang'a anaumia kama mama kule Homa Bay, kama mama kule Vihiga, kama mama kule Turkana, kama mama kule Taita, wote wanaumia, wote wanaumia. We have come to discover, Bwana Omar Hassan, I want to tell you, Bwana Omar Hassan, Omar Hassan, na hii ujumbe ifikie Omar Hassan. We have come to discover that we are only two tribes in Kenya, the rich and the poor. We are only two tribes in Kenya, the rich and the poor. You will not manage in setting us against each other. You will not manage in setting poor people against each other, Bwana Omar Hassan, because we have come to discover that there are only two tribes in Kenya, not 45. We have the tribe of the rich and the tribe of the poor. Sasa wewe Omar Hassan, you belong to the tribe of the rich. Now you are trying to foment. You are trying to set poor people against poor people. I want to tell you, you will be disappointed. This is not 2007. We are not going to fight each other. We shall not hate a Kikuyu. We shall not fight a Kikuyu as poor people. Our problem is not Kikuyus. Our problem is bad governance, incompetence, and corruption. And as Kenyans, we have united as poor people to deal with the issues of corruption, incompetency, and bad governance. We are not fighting Kikuyus. We are fighting bad governance, incompetence, and corruption. Na hii ujumbe ifikie Omar Hassan that what you are trying to do, it is efforts in futility. You will not succeed. You won't succeed. And we shall not allow you to succeed, Omar Hassan. We won't allow you. We poor people will not allow you to do what you are doing. You will not set us against each other. You won't. You won't. Because we know that all Kenyans are suffering under this government. Be it a Kikuyu, be it a Kisii, be it a Luhya, be it a Mijikenda, be it a Kamba. All Kenyans are suffering equally. We are all suffering under this draconian regime of Dr. William Samoei Ruto. We are all suffering under heavy taxes. We are all suffering under a failed education system. We are all suffering under a confused healthcare system. We are all suffering under fuel prices. We are all suffering as Kenyans. Hakuna kabila ambayo inasikia vizuri wakati mafuta imeongezwa bei, haijaongezewa kabila fulani na kabila fulani wako vizuri. Wakati taxes zimeongezwa juu.
Hata katika hii finance bill ambayo wanaleta saa hii wameongeza taxes, hawajaongezea kabila fulani na kabila fulani ilipe taxes za chini, ni kabila zote. So Omar Hassan, this is a warning to you. We are warning you, Omar Hassan, that we are watching your steps and we are seeing what you are trying to do. You are being misused. You are being misused to set Kenyans against each other. Mpaka juzi wakataka kutumia kifo ya msichana mwingine hapa anaitwa Rachel Wandeto. Rachel Wandeto. Wakati huu msichana amemwagiwa acid ama ni petroli, Murkomen akakimbia hapo kwa hospitali kupiga selfie na huyo msichana for political reasons. For political reasons. Ruto amekuja mpaka Mombasa akasema the death of Rachel Wandeto will not go unanswered. The death of Rachel Wandeto will not go unanswered. That is the president telling us. Na chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto, there are a lot of unanswered deaths. Kuna vifo mingi hatujawahi pata majibu yake, vifo zaidi ya 100. Vijana walikuwa abducted kwa streets. Very many young people were abducted and killed. Over 100 young people. Akina Rex Masai, akina Albert Ojwang and 100 others. Mbona Ruto aongelee hizo? Tunataka tusikie Ruto akisema the death of Rex Masai will never go unanswered. Tunataka tusikie Ruto akisema the death of Albert Ojwang will not go unanswered. Tunataka tusikie Ruto akisema vifo ya vijana wote ambao walikuwa abducted na wakauawa will not go unanswered. Hawezi sema hizo, he will not say. Alikuwa anasema hii ya Rachel Wandeto kwa sababu alikuwa anafikiri hiyo itamsaidia kisiasa, na imeflop, imekataa, imekataa kwa sababu DCI na polisi ambao wanafanya chini ya Dr. William Samoei Ruto wamesema kwamba kifo cha Rachel Wandeto hakina uhusiano na siasa. Hakuuawa kwa sababu ya tattoo, hakuuawa kwa sababu ya tattoo. Kwa hivyo hiyo ni pigo kubwa kwa Ruto na kwa serikali yake na kwa mabloggers wote, ni pigo kubwa kwa sababu walikuwa wanataka watumie kifo ya huyu msichana, na DCI na polisi wamefanya uchunguzi yao na wamesema kwamba kifo cha huyu msichana kilitokana na mambo ya mapenzi na mambo ya pesa. DCI wa Ruto ndio wamesema, sio wetu. Na polisi wa Ruto ndio wamesema kwamba kifo chake hakina uhusiano na siasa, hakuuawa kwa sababu ya tattoo vile akina Murkomen walikuwa wanataka Wakenya wajue. Hakuuawa kwa sababu ya tattoo. She was not killed because of a tattoo. Mpaka kuna mshukiwa mmoja ameshikwa anaitwa Josiah Njeru ambaye alihusika na hiyo kifo. Josiah Njeru. Hakuna mtu huko kwa mlima anaweza ua mwenzake kwa sababu ako na tattoo ya Ruto. It never happens. Kwa mlima watu hawauani hivyo. Hakuna mtu anaweza ua mtu kwa mlima kwa sababu ati ana support Ruto. Kwa mlima haifanyikangi, hawafanyangi vitu kama hizo. Hii ndio ilikuwa ya kwanza. Tunajua siasa yenu. We know what you are, you sit and plan evil. Watu ambao mnakaa mnapanga evil 24/7. You sit and plan evil. You sit and plan evil 24/7. Mpaka Ruto akiwa kule Mombasa amesema, ninajua Wakenya mnafinyika sana, ati we sympathize with you Kenyans, mnafinyika na mambo ya mafuta, mnafinyika na bei ya vitu, mnafinyika na nini, we sympathize with you. Bwana Ruto, let me tell you, we are not interested in your sympathy speeches. We are not interested in your sympathy speeches. Bwana Ruto, hatutaki sympathy speeches kutoka kwako. Hatutaki sympathy speeches kutoka kwako. We want action. We want action. Na ile action sisi tunataka kutoka kwako Bwana Ruto, na hatukuombi. Ile action tunataka kutoka kwako Bwana Ruto, wao ukiapishwa kama president, mafuta ilikuwa 159. Bwana Ruto, ukiapishwa kama president, mafuta ilikuwa 159 shillings. Turudishie tu hapo. Hatutaki usaidizi ingine kutoka kwako mambo ya mafuta. Turudishie tu mahali uliipata na uiwache hapo na ufanye vitu zako. Mahali mlevi Uhuru alituachia, mlevi alituachia ikiwa 159. 159. Wao umepeleka mpaka 242.
Turudishie tu mahali uliacha. Na ukiwa kule Mombasa umesema umepeana directive or order. Wewe mwenyewe umetamka na mdomo yako ukasema umepeana directive kwamba ikifika 14th June mafuta ipunguzwe na shilingi 10. Umesema wewe mwenyewe Mombasa, tukakusikia kwa speech yako kwamba umepeana directive mafuta ikifika tarehe 14 June mafuta ipunguzwe na shilingi 10. Kwa hivyo hii mafuta, bei ya mafuta hapa Kenya haikui determined the global factors vile mnatudanganyanga, inakuwa determined na directives and orders. Ile directive ulipeana Mombasa, next month mafuta ipunguzwe na shilingi 10, hiyo ni global factor. Hiyo ni global factor. Si hiyo ni directive, umepeana directive, umepeana order kwamba mafuta mwezi ujao ipunguzwe na shilingi 10. So global factors inatokea wapi? Kumbe bei ya mafuta hapa Kenya, na Wakenya mjue, inakuwa determined na orders and directives, not global factors, not global factors. Hii global factors ambayo wanatuambia kila mara, wanajificha kwa global factors, wanajificha kwa global factors. Hii global factors wanatuambia kila mara, mbona ya affect Ethiopia? Ethiopia mafuta diesel ni 139. Super petrol diesel ni 150. Ethiopia diesel ni 150. Super petrol 139 Ethiopia. Hii global factors hai affect Ethiopia. Hii global factors hai affect Tanzania, hai affect Uganda, hai affect Rwanda. Hii global factors ina affect Kenya peke yake. Bwana, mmekula ya kutosha. Inafaa mkubali kwamba mmekula ya kutosha na muache Wakenya wapumzike. Mmefinya Wakenya ya kutosha, mmenyonya damu ya Wakenya. Wacheni Wakenya wapumzike bwana, wacheni Wakenya wapumzike. Tunajua wewe Ruto unaenda 2027. We know you are going home, but you must not make Kenyans die before you go. Wache kufinya Wakenya before you go. Na mimi namaliza na mstari wa Biblia kukusomea wewe Bwana Ruto, ambayo ni Exodus 9:12, Kutoka 9:12, ambayo inasema na Mungu akafanya moyo wa Farao ukawa mgumu sana, ili asiweze kuwasikiza watu. And God hardened Pharaoh's heart so that Pharaoh could no longer listen to the people. Bwana Ruto, unasimama Mombasa kuambia Wakenya, "I sympathize with you, I stand with you," na wewe umetoka nje umetumia five with you, I stand with you. We are not interested in your sympathy speeches. We are not. What we want is action. Rudisha mafuta mahali Uhuru aliiacha 159 na ungoje siku yako ya kwenda nyumbani. Na mimi nataka nikukumbushe contract yako Bwana Ruto, contract yako inaisha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027 saa 5 na dakika 59 usiku. Kuanzia hapo ungoje kupeana uongozi. Asanteni na Mungu awabariki.